Your life
Maisha yako
is easy.
ni rahisi,
Your life is beautiful.
maisha yako ni mazuri.
Learn to say thank you.
Jifunze kusema asante.
It's a message.
Ni ujumbe wako,
It's a message.
ni ujumbe wako.
Learn to say thank you.
Jifunze kusema asante.
This word thank you will build your relation, a relation of blessing
Neno hili asante litajenga mahusiano yako, mahusiano ya baraka na Mungu na rafiki zako na watu wanaokuzunguka.
with God, with your neighbor, and the people who surround you. Praise God. Even if you're working in the office,
Hata kama unafanya kazi ofisini, kila unachopata sio kidogo, sema asante.
everything you get, it's not little. Say thank you. You know, as a Christian, we have more confidence in prayer.
Unajua, kama Wakristo tunakuwa na ujasiri kwenye maombi.
Even if you nitamwomba Mungu wangu atanipa, nitaomba mimi nitapewa. No. Learn to Jesus.
Jifunze kwa Yesu.
When the disciples, they say we have little, but he refused to say little.
Wakati wanafunzi waliposema tuna kidogo, lakini alikataa kusema kidogo, akasema leteni kwangu.
He said, bring to me. And he said, thank you, Father, for giving us a food.
Akasema asante Baba kwa kutupa chakula.
After Jesus says thank you,
Baada ya Yesu kusema asante, malango ya mbingu yakafunguka.
the gate of heaven open. Learn to say thank you.
Jifunze kusema asante.
Praise God. Thank you. When you see even bad things, say thank you.
Hata kama utaona vitu vibaya, sema asante.
Then when you say thank you, even when you see bad things,
Unaposema asante hata ukiona vitu vibaya.
ndio maana imeandikwa mshukuruni Bwana wakati nini? Wote. You know, as a Christian, many times when we see good things, we say thank you.
Unajua, kama Wakristo tunapoona vitu vizuri tunasema asante.
Even there some bad things can come to you.
Hata kama kuna vitu vibaya vinakuja kwetu, tuseme asante.
Say thank you. Why?
Kwa nini?
Because always we learn through our mistake.
Kwa sababu wakati wote tunajifunza kwa makosa yetu.
We learn through what? Even when we see trial, say thank you.
Hata ukiona majaribu sema asante,
Because the trials come in to build you.
kwa sababu majaribu yanakuja kukujenga, kukujenga.
To build you. We see Job. We know the scripture of the book of Job.
Tunaona kwenye maandiko ya kitabu cha Ayubu.
Why we see that book
Kwa nini tunakiona kile kitabu?
is because of trial.
Ni kwa sababu ya majaribu.
Now we have the scripture.
Sasa tuna maandiko.
Praise God. We have the scripture.
Tuna maandiko
Through the trial of Job.
kupitia majaribu ya Ayubu.
Praise God. We have the book now.
Tuna kitabu sasa.
Through trial, pain and shame.
Kupitia majaribu, maumivu na vifungo.
What he said, Job.
Nini alichosema Ayubu?
Thank you.
Asante.
Thank you.
Asante.
Even when his wife, he said, curse God.
Hata pale ambapo mke wake alisema mlaani Mungu,
There's no way I can curse God.
akasema hakuna namna naweza nikamlaani Mungu.
Why?
Kwa nini?
Why there's no way he can curse God.
Kwa nini alisema kwamba hakuna namna naweza nikamlaani Mungu?
Because he learned to say thank you.
Kwa sababu alijifunza kusema asante kwa yote.
For all. Bad, thank you.
Mabaya asante,
Good, thank you.
mema asante.
But as a Christian, we complain a lot when we see bad things happen.
Lakini kama Wakristo tunalalamika sana tunapoona mabaya yanatokea.
But Job,
Lakini Ayubu,
as a Christian, when we see a sickness of our babies
kama Wakristo, tunapoona magonjwa ya watoto wetu
and our husband and other things,
na waume zetu na vitu vingine, tunalalamika sana.
we complain a lot. We ask why this thing happened.
Tunauliza kwa nini yametokea?
A man can sick anytime.
Mtu anaweza kuumwa wakati wote.
So expect anything from man.
Kwa hiyo tarajia chochote kutoka kwa mwanadamu, tarajia chochote kutoka kwa watoto.
Expect anything from children. They will be sick anytime.
Wanaweza kuwa wagonjwa wakati wote.
Are we together? So you should not worry when you see the atmosphere.
Kwa hiyo usiwe na mashaka unapoiona hilo anga,
Because always body
kwa sababu wakati wote mwili
must pass anything.
lazima upitie kila kitu, kitu chochote.
Praise God here. That's why Job said thank you.
Ndio maana Ayubu alisema asante.
His children die, thank you.
Watoto wake wakafa, akasema asante.
His waste and the other animal and things died, thank you.
Utajiri na kila kitu na wanyama na kila kitu, akasema asante.
Anything happened, say thank you.
Kila kilichotokea akasema asante.
Say thank you.
Akasema asante.
Pain come, thank you.
Maumivu yakaja, asante.
He was just trying to find why this thing happened.
Alikuwa anajaribu kutafuta kwa nini vitu vimetokea,
But he did not get a right answer.
lakini hakupata jibu sahihi.
Christianity, let us learn to say thank you.
Wakristo, acha tujifunze kusema asante.
Bad and good.
Mabaya na mema.
Your husband left you.
Mume wako amekuacha,
He's saying he's leaving you. He's just, he don't want you to see you.
hataki kuona wewe,
Say thank you.
sema asante.
Everything happened for a reason.
Kila kinachotokea ni kwa sababu.
Not to try and come and fast and pray.
Sio jambo linakuja unafunga na kuomba.
Why my husband? Bring, come back, come back, come back, come back.
Kwa nini mume wangu nataka rudi, nataka rudi.
Say thank you.
Sema asante.
You came in my life.
Umekuja kwenye maisha yangu,
You did good
ulifanya mema na mabaya,
and bad. Bado ikaendelea kubaki kwako. Praise God. But now
lakini sasa
you left me for no reason.
umeniacha bila sababu yoyote.
Thank you.
Asante.
Say thank you.
Sema asante.
Don't take your prayer.
Usichukue maombi yako
Pray hard, pray hard, fasting hard.
kuomba kwa bidii, kuomba kwa bidii na kufunga kwa bidii, kwa sababu Wakristo tuna nguvu za kutosha ya kuomba tunapoona changamoto.
Because Christian, we have enough energy to pray when we see challenge. Listen to me.
Nisikilize,
Job did not fast and pray.
Ayubu hakufunga na kuomba,
He said, thank you
akasema asante
for all what happened.
kwa yote yaliyotokea.
He did not say, katika jina la Yesu Kristo ninakuamuru wewe, wewe roho wa upepo unaifanya hivi, ninakuamuru wewe roho wa nini, wewe ninakuamuru wewe roho wa mauti, wewe ninakuamuru.
Hakusema chochote.
No, he did not say it.
Hakusema hivyo.
Say thank you.
Akasema asante.
Say thank you.
Akasema asante kwa sababu najua yote yaliyotokea
Because I know all this happened for your glory.
kwa ajili ya utukufu wako.
I'm created by you.
Niliumbwa na wewe, na yote niliyonayo ni kutoka kwako.
And all I have is from you. No one can take your blessing
Hakuna wa kuchukua baraka zako kutoka kwenye mkono wangu.
from my hand. So if this thing happen, you see better, you know better.
Kwa kama haya yametokea, umeona vema, unajua vema.
Thank you.
Asante.
That's life.
Haya ndio maisha.
That's life.
Haya ndio maisha.
That's life.
Haya ndio maisha.
Don't say why do you think bad happened.
Usiseme kwa nini haya mabaya yametokea.
No.
Hapana.
Everything happened for a reason.
Kila kinachotokea kina sababu.
They will automatically have your kiki. If God said you will pass through fire, you will pass.
Mungu akisema utapita kwenye moto, utapita.
Everything you pass, there is a reason.
Kila unachopitia kuna sababu.
But the victory belongs to Jesus.
Lakini ushindi ni wa Yesu.
Ask yourself,
Jiulize mwenyewe,
before you to know Jesus,
kabla wewe kumjua Yesu, vitu vingapi ambavyo ulifanya sasa uko hapa.
how many things you did, now you are here. I'm giving you this message.
Nakupa ujumbe huu.
Learn to say thank you.
Jifunze kusema asante.
Your life is beautiful.
Maisha yako ni mazuri
And you are beautiful before God.
na wewe ni mzuri mbele za Mungu.
Beautiful before God.
Mzuri mbele za Mungu.
You are created by God's image.
Uliumbwa kwa mfano wa Mungu.
Learn to say thank you.
Jifunze kusema asante.